Are you ready?
Sasa tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
If you are ready, then I want you to help me to welcome now,
Kama uko tayari, sasa nataka wewe unisaidie kumkaribisha sasa
as he comes to the microphone, Evangelist Daniel Kolenda.
anavyokuja kwenye microphone Mwinjilisti Daniel Kolenda.
Hallelujah! Praise the Lord!
Siwe
People of Kimara, are you happy tonight?
watu wa Kimara mna furaha jioni ya leo?
And let me tell you what is going to happen.
Na ngoja niwaambie kitu ambacho kitaenda kutokea.
Those of you up on top of the hill, let me tell you what is going to happen.
Nyinyi ambao mko huko juu kwenye barabara, nyinyi ngoja niwaambie kitatokea.
Check, check, check. Those of you in the back of the field, let me tell you what is going to happen.
Nyinyi ambao mko kule nyuma kabisa katika uwanja, ngoja niwaambie kitakachotokea.
This week, Jesus will show up.
Wiki hii Yesu atadhihirika,
He is passing through this place.
atapita mahali hapa, vipofu wataona, viziwi watasikia,
The blind will see. The deaf will hear. The dead will be raised.
wafu watafufuliwa, viwete watatembea,
The cripples will walk. Demons will be cast out.
mapepo watatolewa,
Addictions will be broken.
uteja utavunjika,
And your life will never be the same again. In Jesus' name.
na maisha yako yatarudia kuwa kama yalivyokuwa katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Now, I have something very special to tell you about.
Sasa ninacho kitu maalum sana cha kukwambia.
I am not here in Kimara this week alone.
Siko Kimara mahali hapa wiki hii peke yangu.
I have come with a mighty woman and a mighty man of God.
Nimekuja na mtumishi mkuu wa Mungu wa kiume na wa kike,
And I want to introduce them to you tonight.
na nataka niwatambulishe kwenu jioni leo.
The first one is Evangelist Evelina Smain.
Wa kwanza ni mwinjilisti Evelina Swain.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a mighty preacher of the gospel.
Huyu ni mhubiri mkuu wa Injili.
How many of you know that Jesus uses women to preach the gospel?
Wangapi kati yenu mnajua Mungu anawatumia wanawake kuhubiri Injili?
And you will be mightily blessed by her ministry.
Na mtabarikiwa kwa namna ya pekee na huduma yake.
Also, Evangelist Dennis Artashevsky,
Na pia tuko na mwinjilisti Dennis Atashevsky,
another mighty man of God.
mtumishi mwingine mkuu wa Mungu.
And together we are working here this week.
Na kwa pamoja tunafanya kazi juma hili mahali hapa, na Yesu atafanya vitu vya ajabu.
And Jesus will do wonderful things. Come on, will you put your hands together one more time for Evangelist Evelina and Evangelist Dennis?
Hebu makofi mara nyingine tena kwa mwinjilisti Evelina pamoja na mwinjilisti Dennis.
Now, I want to talk to you about tomorrow night.
Sasa nataka niwaambie juu ya kesho jioni.
Everybody say tomorrow night.
Kila mtu aseme kesho jioni.
Say it louder, tomorrow night.
Sema kwa sauti, kesho jioni.
Tomorrow night is going to be an amazing night.
Kesho jioni tena kuwa jioni ya ajabu.
Tomorrow night, the power of God is coming down on this field.
Kesho nguvu ya Mungu inashuka mahali hapa.
And two things I want to tell you about that we feel from the Holy Spirit.
Na vitu viwili nataka niwaambie ambavyo tunavihisi kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Number one, God is going to set many people free from tormenting spirits.
Moja, Mungu ataenda kuwaweka watu wengi sana huru ambao wanateswa na roho chafu.
Many of you are tormented in your mind.
Wengi mnateswa katika akili,
Many of you are tormented in your dreams,
wengi mnateswa katika ndoto, mnateswa katika mawazo.
tormented in your thoughts. And this is what the Lord says.
Lakini hichi ndicho ambacho Bwana anasema, kesho jioni hayo mateso yameisha katika jina la Yesu.
Tomorrow night, the torment is over in Jesus' name. No more nightmares.
Hakuna tena ndoto mbaya, hakuna vifungo,
No more bondage. No more chains in the brain.
hakuna tena minyororo katika akili yako.
You will be set free and you will receive peace.
Utawekwa huru na utapokea amani.
Everybody say peace.
Kila mmoja aseme amani,
Peace.
amani.
Jesus will give you peace tomorrow.
Yesu atakupa amani kesho.
Amen.
Amen.
We are also praying for the sick.
Na pia tutaomba kwa ajili ya wagonjwa,
And mighty miracles of healing will happen here.
na miujiza mikuu ya uponyaji itatokea mahali hapa.
I don't know what problem you have,
Mimi sijui ni tatizo gani ulilonalo,
but when you go home tomorrow night,
lakini utakaporejea kesho jioni nyumbani, utarejea ukiwa huru, utarejea ukiwa umeponywa, na utaenda ukiwa umebarikiwa.
you will go home free. You will go home healed. And you will go blessed. In Jesus' name.
Katika
Say, stand up straight.
simama ukiwa umenyooka, vuta pumzi, jikusanye.
Take a deep breath. Here we go.
Sasa tunaanza.
This is your last chance.
Hii ni nafasi yako ya mwisho.
Shout Everywhere
Paza sauti, kila mtu
who call
aitiaye
upon the name of the Lord
jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
Hallelujah! Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wow.
Wow!
What power you have. What was written before Jesus came.
Agano la Kale la nyuma ni kwamba kile ambacho kiliandikwa kabla ya Yesu.
And in those old days,
Na katika nyakati zile za zamani
there was only one group of people
kulikuwa na kundi moja tu la watu ambao walikuwa na uhusiano na Mungu.
that had a relationship with God. They were a group of people called the Jews.
Lilikuwa kundi la watu walioitwa Wayahudi.
Now let me ask you a question.
Sasa ngoja nikuulize swali.
How many of you have a passport at home that says Israel on it?
Wangapi kati yenu mnazo pasipoti ambazo zimeandikwa Israeli juu yake?
Does anybody have an Israeli passport?
Kuna mtu yoyote ana pasipoti ya Israeli?
No, you don't.
Hapana, huna.
And I don't either.
Nami pia sina.
Do you know why we don't have Israeli passports?
Je, unajua kwa nini hatuna pasipoti za Israeli?
Because we are not citizens of Israel.
Kwa sababu sisi sio raia wa Israeli.
You are a citizen of Tanzania.
Wewe ni raia wa Tanzania.
I am a citizen of the United States.
Mimi ni raia wa Marekani.
Do you know what that means?
Je, unajua ina maana gani?
If we were living in the times before Jesus,
Kama tungekuwa tunaishi majira kabla ya Yesu, hakuna yoyote kati yetu ambaye angeokoka.
none of us would be saved. None of us would have a relationship with God.
Hakuna yoyote kati yetu angekuwa na uhusiano na Mungu.
We would be lost without God and without hope in this world.
Tungekuwa tumepotea pasipokuwa na Mungu na pasipokuwa na tumaini katika dunia hii.
But the prophet was speaking in the old days, and he saw into the future that everything was going to change.
Lakini nabii alikuwa anasema nyakati hizo za zamani, na akaona yaliyoko mbele, ya kwamba kila kitu kinaenda kubadilika.
And do you know what would change?
Na unajua nini ambacho kingebadilika?
God looked down.
Mungu alitizama chini.
I believe he looked at Tanzania.
Ninaamini aliangalia Tanzania na akasema, ninawapenda wale watu, ninataka niwajue wale watu, ninataka niwaokoe hao watu.
And he said, I love those people. I want to know those people. I want to save those people. And so God did something amazing.
Na hivyo Mungu akafanya kitu cha ajabu, akamtuma mwanaye wa pekee aitwaye Yesu.
He sent his only son by the name of Jesus. And Jesus was born into this world.
Na Yesu akazaliwa hapa duniani,
He lived a sinless life.
akaishi maisha yasiyo ya dhambi.
He was fully man, but he was also fully God.
Alikuwa mwanadamu kamili, lakini alikuwa Mungu kamili.
And when he was 33 years old,
Na alipofika miaka 33 alisulubiwa,
he was crucified. His hands and his feet were nailed to the cross.
mikono yake na miguu yake iligongomelewa msalabani.
Do you know why he was killed?
Je, unajua kwa nini aliuliwa?
It was not for his own sin,
Haikuwa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa hajawahi kutenda dhambi,
because he had never sinned. He died upon the cross for your sin.
bali kwa ajili ya dhambi zako. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako.
He died upon the cross for my sin.
Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
But that was not the end of the story, my friends.
Lakini hiyo haikuwa mwisho wa simulizi, rafiki yangu.
If that had been the end of the story, there would be no salvation.
Kama huo ndio ungekuwa mwisho wa simulizi, kusingelikuwako na wokovu, na sisi bado tungekuwa hatuna tumaini, bado tungekuwa hatuna Mungu.
And we would still be without hope. We would still be without God. But let me tell you what happened.
Lakini ngoja nikwambie kilichotokea.
They took his body off of that cross.
Walichukua mwili wake wakaushusha msalabani, wakauweka mwili wake katika kaburi,
They placed his body in a grave. They rolled a tombstone in front of that grave.
wakaviringisha jiwe katika lile mlango wa kaburi, na pale akalala kwa siku tatu.
And there he lay for 3 days. Jesus Christ, the Son of God, dead in a grave.
Yesu Kristo mwana wa Mungu amekufa kaburini.
And do you know what happened on the third day?
Na unajua nini ambacho kilitokea siku ya tatu?
I said, do you know what happened on the third day?
Ninasema najua kilichotokea siku ya tatu.
Suddenly the ground began to tremble.
Ghafla tetemeko likaanza kutokea, ghafla jiwe likaviringika,
Suddenly the stone rolled away. And out from the grave stepped Jesus, resurrected from the dead.
na kutoka kaburini akatoka Yesu, amefufuka kutoka kwa wafu.
And this is what he says to you and to me.
Na hichi ndicho ambacho anasema kwako na mimi, kwa sababu mimi ninaishi,
Because I live, you shall live also.
nawe pia
Jesus is alive.
Kaka zangu na dada zangu, Yesu yu hai.
Hallelujah.
Haleluya!
You can go to any grave you want.
Unaweza ukaenda kwenye kaburi lolote ambalo unalijua.
Go to the grave of any prophet.
Nenda kwenye kaburi la nabii yoyote.
Go to the grave of any priest.
Nenda katika kaburi la kasisi yoyote.
Go to the grave of any pope.
Nenda katika kaburi la pope yoyote.
And they are all still there.
Wote hao bado wako pale.
They died and they never rose.
Walikufa na hawajawahi kufufuka.
But if you go to the tomb of Jesus, there is a sign.
Lakini kama ukienda kwenye kaburi la Yesu, kuna ishara imeandikwa.
It says, why are you looking for the living among the dead?
Inasema, kwa nini unamtafuta aliye hai katikati ya walio wafu?
He is not here.
Yeye hayuko hapa.
I said, he is not here.
Inasema yeye hayuko hapa.
He is not in the grave.
Hayuko kaburini.
He is not dead anymore.
Yeye hajafa tena.
He is risen.
Yeye amefufuka.
Hallelujah.
Haleluya!
And the prophet saw into the future
Na nabii aliona mbeleni ya kwamba Yesu angekuja, kwamba Yesu angeishi, kwamba Yesu angekufa na kwamba Yesu angefufuka.
that Jesus would come, that Jesus would live, that Jesus would die, that Jesus would rise. And this is what the prophet said.
Na hichi ndicho ambacho nabii anasema.
When that day comes, not only Israelites will be saved,
Siku hiyo itakapowadia, sio tu Waisraeli wataokoka,
not only Jews will be saved,
sio Wayahudi tu wataokoka, bali kila mtu, kila mtu wa Tanzania, wa Kenya, wa Ethiopia, wa Nigeria, wa South Africa, wa Marekani, wa Brazil, wa Ulaya, wa Asia, kila mtu
but everyone, everyone. Tanzanians, Kenyans, Ethiopians, Nigerians, South Africans, Americans, Brazilians, Europeans, Asians, everyone calls upon the name of the Lord will be saved.
aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
Now do you see why we've come to Tanzania?
Sasa unaona sababu kwa nini tumekuja Tanzania.
Oh, my brothers and sisters, we came here with good news.
Oh, kaka zangu na dada zangu, tumekuja hapa na habari njema.
Say good news.
Sema habari njema.
The gospel is good news
Injili ni habari njema, na kila mtu
that everyone who calls upon the name of the Lord
aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
will be saved. Say everyone
Sema kila mtu
who calls.
aliitiaye.
Now let me stop for a moment again.
Hebu niambie kwanza kidogo, hii ni ya muhimu sana,
This is very, very important. Because I told you that Jesus died for everyone, correct?
kwa sababu niliwaambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu. Ni sahihi?
Is it true or is it not true?
Ni kweli au sio kweli?
And yet, not everyone is saved.
Na bado sio kila mtu ameokoka.
There are still some people who are lost.
Bado kuna watu ambao wamepotea.
There are still some people who don't know God.
Bado kuna watu ambao hawamjui Mungu.
There are still people who live in sin.
Bado kuna watu wanaishi kwenye dhambi.
There are people who are bound by addictions and compulsions.
Kuna watu wamefungwa na urahabu na wamepangwa na tabia.
Their minds are darkened.
Akili zao zimekuwa giza, mawazo yao yana giza,
Their thoughts are darkened. They're addicted to drugs and alcohol and perversion.
wana uteja katika dawa za kulevya, katika pombe.
The Bible says they are slaves to sin.
Biblia inasema wao ni watumwa wa dhambi.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
If you are here tonight and you have not surrendered your life to Jesus,
Kama uko mahali hapa jioni ya leo na wewe haujasalimisha maisha yako kwa Yesu, wewe ni mteka wa shetani.
you are a slave to the devil. Every person in the sound of my voice,
Kila mtu asikiaye sauti yangu,
you either belong to Jesus
iwe moja, wewe ni mali ya Yesu au wewe ni mali ya shetani.
or you belong to the devil. There is no middle ground.
Hakuna sehemu ya katikati.
And there are many people who still belong to the devil,
Na kuna watu wengi ambao bado ni watumwa wa shetani,
even though Jesus died to set them free.
ingawa kwamba Yesu alikufa kuwaweka huru.
How is this possible?
Hii inawezekanaje?
Well, we read it here in Romans 10.
Tumeisoma katika Warumi 10.
If you want to be saved, if you want a relationship with God,
Kama unataka kuokoka, kama unataka uhusiano na Mungu, kuna kitu ambacho kinakupasa wewe ufanye.
there is something you must do. Do you know what it is?
Je, unajua ni nini hicho kitu?
You have to call.
Unapaswa kuitia.
Everybody say call.
Kila mtu aseme kuita.
It doesn't say everyone will be saved.
Haisemi kila mtu ataokoka.
It says everyone who calls
Inasema yoyote aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
upon the name of the Lord will be saved.
Let me tell you a story.
Ngoja nikusimulie simulizi.
You're going to hear a lot of stories this week.
Wiki hii utaenda kusikia simulizi nyingi sana.
How many of you enjoy stories?
Wangapi mnapenda simulizi, hadithi?
I told you that I am a citizen of the United States.
Niliwaambia kwamba mimi ni raia wa Marekani
And I live in a state called Florida.
na mimi ninaishi katika eneo linaitwa Florida.
And Florida is famous for being a very hot place
Na Florida ni maarufu kwa kuwa sehemu yenye joto sana na sehemu ambayo ina jua sana.
and a very sunny place. And Florida has water all around it. The ocean is there.
Na Florida imezungukwa na maji na bahari kule.
And so the people in Florida, they like to go to the ocean.
Na watu wa Florida wanapenda kwenda ufukweni
And they like to swim in the water.
na wanapenda kuogelea kwenye maji
And they like to lay down on the sand.
na wanapenda kujilaza kwenye mchanga.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something about white people.
Nataka nikwambie kitu kuhusu wazungu.
Something that many don't know.
Kitu ambacho watu wengi hawajui.
Can I tell you something about Mzungus?
Ninaweza nikakwambia kitu kuhusu wazungu.
It's a secret. Can I tell you?
Ni siri, naweza kukwambia?
Okay, I will tell you the secret about Mzungu.
Nitakwambia siri juu ya mzungu.
But you must promise not to tell anybody else, okay?
Lakini unapaswa uniahidi ya kwamba hutomwambia mtu yoyote, sawa eh?
Okay? I will tell you why Mzungus like to lie down on the sand,
Nitakwambia kwa nini wazungu wanapenda kulala kwenye mchanga ufukweni.
under the sun.
Wanalala wanajianika kwenye jua.
Do you know why they do this?
Je, unajua kwa nini wanafanyaga hivyo?
Maybe you've seen it in the movies or on social media or in a picture.
Labda umeona labda kwenye picha au kwenye social media au kwenye movie.
If you go to the beach in the United States, all the Mzungus lying on the sand.
Ukienda beach huko Ulaya utakuta wazungu wote wamejilaza, wamejianika kwenye ufukwe.
Do you know why?
Je, unajua kwa nini wanajilazaga hapo?
Because when white people lie under the sun,
Kwa sababu wazungu wanapojilaza kwenye jua na kuota jua ufukweni, ngozi zetu zinageuka kuwa nyeusi.
then our skin gets darker. Because all the Mzungus wish they had beautiful skin like you.
Kwa sababu wazungu wote wanatamani wangekuwa na rangi nyeusi kama ya kwako.
You are beautiful people.
Nyinyi ni watu wazuri.
You are so blessed.
Nyinyi mmebarikiwa sana.
I tell you, God loves Africa so much.
Ninawaambia Mungu anaipenda Afrika sana.
So tell your neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie jirani yako, jirani,
you are beautiful.
wewe ni mzuri.
Maybe a man and woman just met here tonight.
Labda kuna mwanaume na mwanamke ndio wamekutana leo jioni ya leo tu hapa.
Maybe you will become husband and wife.
Labda mtaishia kukua wa mume na mke.
And you can thank Evangelist Kolenda
Na utaweza kumshukuru Mwinjilisti Kolenda
for helping you get the introduction.
kwa kukusaidia kupata utambulisho.
Tell your other neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie vizuri, jirani, wewe ni mzuri sana.
you are so beautiful. And so I went to the beach, and I was lying down on the sand
Sasa nikaenda ufukweni na nikawa nimejilaza kwenye mchanga chini ya jua,
underneath the sun. And I went there with two of my friends.
na nilienda na rafiki zangu wawili kule.
I was just a boy.
Nilikuwa kijana mdogo, nadhani nilikuwa na miaka 17,
I was maybe 17. And my two friends went to the water and began to swim.
na rafiki zangu wawili wakaenda kwenye maji wakaanza kuogelea,
I was laying under the sun trying to get darker skin.
na mimi nilikuwa nimejilaza kwenye mchanga nikijaribu kugeuza ngozi yangu iwe nyeusi.
And after a few minutes, I got very hot.
Na baada ya dakika chache nikasikia joto, mwili umepata moto.
I stood up and I looked.
Nikainuka nikapiga macho.
My friends were out in the water.
Rafiki zangu walikuwa kule mbali kwenye maji, walikuwa mbali, na nikataka niende kuungana nao.
They were far away. And I wanted to go join them. So I began swimming, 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 swimming.
Hivyo nikaanza kuogelea, nikaanza kuogelea, kuogelea,
And I had swam out about 50 meters.
nikawa nimeogelea kama mita 50.
Suddenly, something happened.
Ghafla kitu kikatokea, kitu cha baya sana,
Something terrible. Something I had never experienced before.
kitu ambacho sijawahi kupata uzoefu wake kabla.
I became trapped in a deadly current under the water.
Nikatekwa katika mawimbi makali chini ya maji, na yale mawimbi yakawa yananivuta chini, yananivuta chini, yanaendelea kunivuta na kunivuta, na nikawa naishiwa nguvu, nikawa nakosa pumzi, nikawa nahangaika,
And that current was pulling me down, pulling me down, over and over again. And I was growing weak. I was running out of air. I was struggling. And every time I went under the water,
na kila wakati niliposhuka chini ya maji nikawa napoteza nguvu zaidi, na hatimaye nikajua
I lost more strength. And finally I knew I only had enough strength left to reach the surface one more time.
nina nguvu ya kunitosha kufika juu ya maji moja tu.
My head came up above surface of the water.
Kichwa kikaja juu ya maji.
And at that moment I had to make a decision.
Na katika wakati huo nilipaswa kufanya uamuzi,
Either I could use the little bit of strength that I had,
iwe nitumie ile nguvu kidogo niliyobakia nayo,
and I could use The little bit of breath that I had.
Na ningeweza kutumia ile pumzi kidogo niliyobakia nayo.
And I could cry for help.
Ningeweza kupiga kelele ya kuomba msaada,
Or I could take one more deep breath of air,
au ningevuta pumzi tena zaidi, ambacho hakika wakati huo nilikuwa natamani nivute pumzi,
which is what I really wanted to do. But if I breathed in instead of crying out,
lakini kama nikivuta pumzi ndani badala ya kupiga kelele ya kuomba msaada, nilijua ya kwamba ningezama.
I knew that I would drown. What do you think I decided to do?
Unadhani niliamua kufanya nini?
What did I do? You tell me.
Nini nilichofanya? Hebu wewe
You were right.
ndio uko sahihi.
I gathered all the strength in my body.
Nilikusanya nguvu zangu zote kwenye mwili, nikavuta pumzi yote iliyoko kwenye mapafu, na kwa uwezo wangu wote nikapiga kelele,
I gathered all the breath in my lungs. And with all of my might, I cried, "Help!"
msaada!
And then I went under.
Na kisha nikazama tena, nikakosa kuona.
My vision went black. Salty water came into my lungs.
Maji ya chumvi yakaanza kuingia kwenye mapafu,
And I still remember thinking to myself,
na bado nakumbuka nilikuwa najifikiria mwenyewe ya kwamba sasa ninaenda kufa.
now I am going to die. I thought it was the end of my life.
Nikadhani ndio mwisho wa maisha yangu.
Suddenly, I felt something.
Ghafla nikahisi kitu.
Do you know what it was?
Unajua ilikuwa ni nini?
There was a hand under my left arm.
Kulikuwa mkono mmoja umenishika kushoto na mwingine umenishika mkono wa kulia.
And there was a hand under my right arm. It was my two friends.
Ilikuwa ni wale rafiki zangu wawili, walisikia kilio changu cha kuomba msaada, wakaja kuniokoa.
They had heard my cry for help. They came to my rescue. I was saved.
Niliokolewa.
Hallelujah!
Haleluya!
My friend, listen to me.
Rafiki yangu nisikilize.
There are some of you within the sound of my voice.
Kuna wengine wenu ambao mnasikia sauti yangu
Right now you are drowning.
hivi sasa, unazama.
Oh, you are not drowning in the physical ocean,
Hauzami katika bahari halisi,
but you are drowning in an ocean of fears and tears.
lakini unazama katika bahari ya hofu na machozi.
You are drowning in a sea of addictions and compulsions.
Unazama katika bahari ya uteja na kukamatwa na vitu.
You are drowning in darkness.
Unazama katika giza.
You are drowning in bondage.
Unazama katika vifungo.
And my friend, listen to me very carefully.
Na rafiki yangu nisikilize kwa makini.
It doesn't matter how many friends you have.
Haijalishi ni marafiki wangapi unao,
There's no one in this world that can save you
hakuna yoyote katika dunia hii anayeweza kukuokoa isipokuwa mmoja.
except for one. Let me tell you what's going to happen tonight.
Ngoja nikwambie kile kitakachoenda kutokea jioni ya leo.
Tonight you are going to call.
Jioni ya leo utaenda kumuitia, utaenda kumuitia, utaenda kumuitia jina lake, na nitakwambia kitakachoenda kutokea.
You are going to call. You are going to call upon his name. And I tell you what will happen. He will reach into that boiling ocean.
Yeye atafika katika hilo bahari lililochafuka, atakutoa kwenye hiyo hofu, atakutoa kwenye hiyo giza, atakutoa kwenye huo uteja,
He will take you out of that fear. He will take you out of that darkness. He will take you out of that addiction. He will set your feet upon the solid rock.
ataiweka miguu yako katika mwamba ulio imara, na wewe utaokoka.
And you will be saved. Hallelujah!
Haleluya!
Shout everyone
Paza sauti kila mmoja
who calls
aliitiaye
upon the name of the Lord.
jina la Bwana.
Okay, let me pause again, because this is very important.
Sasa ngoja nitulie kwanza. Unajua, kwa sababu hii ni ya muhimu sana, na ukweli sehemu hii ndio ya muhimu kuliko zote.
In fact, this is the most important part. Tell your neighbor, say, neighbor, you need to listen right now.
Mwambie jirani yako sasa unahitaji kusikiliza.
Tell your neighbor, tell them.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, msikilize mhubiri, sababu muhimu sana.
Listen to the preacher, because this is very important. The Bible doesn't say that everyone who calls will be saved.
Biblia haisemi kila aitiaye ataokoka.
It says that everyone who calls upon the name of the Lord
Inasema kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
will be saved. My friend, listen to me tonight.
Rafiki yangu nisikilize jioni ya leo.
You have got to call upon the right name.
Unapaswa uliitie jina lililo sahihi.
All over Africa tonight.
Afrika yote leo, Tanzania yote,
All around Tanzania. All over the world.
kila mahali duniani kuna watu wengi
There are many people who are calling on many different names.
ambao wanaitia majina mbalimbali tofauti.
Some of them are bowing before idols made of wood and stone.
Wengine wao wanainamia miungu ambayo imetengenezwa na mbao na mawe.
They have eyes, but they cannot see.
Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana mikono lakini hawawezi kukufikia.
They have ears, but they cannot hear. They have hands, but they cannot reach. And they are crying upon the names of these idols.
na wanalilia majina ya hii miungu, lakini hakuna kati yao anaweza kuokoa.
But none of them can save. People of other religions, they call upon the name of their prophet.
Watu wa dini nyingine wanaitia majina nabii wao,
Sometimes they call upon the name of their preacher.
wakati mwingine wanaitia jina la mhubiri wao,
Sometimes they call upon the name of their founder.
wakati mwingine wanaitia jina la mwanzilishi wa dini yao.
There are some people, they don't even believe in God.
Kuna watu wengine hata hawamuamini Mungu, hivyo wanajiamini wao wenyewe,
So they trust in themselves. Or maybe they trust in science.
au wanaamini katika sayansi, au wanaamini katika dawa,
Or maybe they trust in medicine. Or maybe they trust in technology.
au wanatumainia teknolojia.
But let me tell you something tonight, my friends.
Lakini ngoja nikwambie kitu jioni ya leo, rafiki yangu,
None of those names can save you.
hakuna yoyote kati ya hayo majina anaweza kukuokoa.
Science will not save you.
Sayansi haitakuokoa, pesa haitakuokoa, serikali haitakuokoa, haitakuokoa, hakuna mhubiri atakayekuokoa, hakuna papa atakayekuokoa, hakuna nabii atakayekuokoa, hakuna Mungu atakayekuokoa.
Money will not save you. Government will not save you. Technology will not save you. No preacher will save you. No pope will save you. No prophet will save you. No idol will save you. And let me tell you why.
Lakini ngoja nikwambie kwa nini.
You want to know why none of them will save you?
Unataka kujua kwa nini hakuna yoyote kati yao anaweza kukuokoa?
If you want to know, let me see your hand.
Kama unataka kujua, naomba kuona mkono wako.
None of them will save you because none of them can save you.
Hakuna yoyote kati yao atakaye kuokoa, kwa sababu hakuna yoyote kati yao anayeweza kukuokoa.
Do you not know why none of them can save you?
Je, hujui kwa nini yoyote kati yao hawezi kukuokoa?
Because none of them have eternal life to give.
Kwa sababu hakuna yoyote kati yao ambaye anao uzima wa milele wa kukupa wewe.
I remember years ago I was preaching in India.
Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nahubiri India.
And India is a very big country.
Na India ni nchi kubwa sana.
And we were having very big crusades.
Na tulikuwa tuna mikutano mikubwa ya Injili.
And one night, the crusade went until about midnight.
Na jioni moja mkutano ulienda mpaka usiku saa 6.
Don't worry, we won't go so late tonight.
Usiwe na wasiwasi, hatutaenda mpaka saa 6 leo.
But I was very hungry.
Lakini nilikuwa na njaa sasa.
And my stomach was growling like a hungry African lion.
Na sasa siku hiyo tumbo likawa linanguruma kwa njaa kama simba mwenye njaa wa Afrika.
And so I said to my team, I said, let's find a restaurant.
Na hivyo nikamwambia timu yangu, hebu tutafuteni mahali kuna mgahawa.
They said, no, no, everything is closed.
Wakasema, kila mahali pameshafungwa saa hizi.
I said, let's drive around and look.
Nikamwambia hebu tuendeshe gari tutembee, tunaweza kukuta mahali.
And finally we found one little place that had the light on.
Na hatimaye tukafika mahali tukakuta kuna mgahawa bado taa inawaka.
And we were very pleased that they were still open.
Na tulifurahi sana ya kwamba bado wako wazi.
We sat down at the tables.
Tukaketi katika meza.
A waiter came, a server, and he brought us our menus.
Mhudumu alikuja na akatupatia zile menu zinazoonyesha vyakula vilivyopo pale.
And when I opened up my menu, I got a shock.
Na nilipofungua ile menu nikapata mshtuko.
There were no pictures.
Hakukuwako na picha.
And everything was written in some funny Indian language.
Na kila kitu kilikuwa kimeandikwa katika lugha fulani ya ajabu ya Kihindi.
And I didn't know what anything was.
Na mimi sikujua nini ni nini.
But I was adventurous.
Lakini mimi unajua ni mtu ambaye ni wa kuthubutu sana.
I had an idea.
Nikapata wazo.
I said to the server, I said, sir, tell me something.
Nikamwambia yule mhudumu. Nikamwambia, hebu niambie kitu.
What is the best meal in this restaurant?
Chakula gani kilicho kizuri kabisa katika mgahawa wako?
And he said, oh, you would love it so much.
Akaniambia, oh, utakipenda sana.
He said, it's a wonderful meal.
Akaniambia ni chakula kizuri.
He said, people come from all over India to eat at this restaurant to taste this dish.
Akaniambia watu kutoka India kila mahali wanakuja kuonja chakula chako.
It is so wonderful.
Ni kizuri sana.
You would love it so much.
Utakipenda sana.
And I said, oh, this sounds wonderful.
Nikamwambia, hii inasikika vizuri.
I said, sir, please bring me this wonderful meal you told me about.
Tafadhali niletee hichi chakula ambacho umeniambia.
And do you know what he said to me?
Na unajua nini alichoniambia?
Do you want to know?
Unataka kujua?
He said, I'm very sorry, sir.
Nikamwambia, utanisamehe sana mzee.
We don't have any of that tonight.
Jioni ya leo hatuna hicho chakula.
And that night I learned a very important lesson.
Na jioni ile nikajifunza somo la muhimu sana.
Do you want to know what it is?
Unataka kujua nini ambacho kilikuwa nini?
You cannot give what you do not have.
Hauwezi ukatoa usicho nacho.
Everybody say that with me. Say, you cannot give
Kila mtu aseme huwezi kutoa
what you do not have.
kile usicho nacho.
And this is why no prophet can save you.
Na hii ndio sababu kwa nini hakuna nabii anaweza kukuokoa.
This is why no pope can save you.
Hii ndio maana hakuna popo anaweza kukuokoa.
This is why I cannot save you.
Hii ndio maana mimi siwezi kukuokoa,
Because none of us have the ability to give you salvation.
kwa sababu hakuna yeyote kati yetu mwenye uwezo wa kukupa wokovu.
There is only one who has salvation.
Kuna mmoja tu ambaye anao wokovu.
There is only one who came from heaven to earth.
Kuna mmoja tu aliyetoka mbinguni na akaja duniani.
There is only one who lived a sinless life for you.
Kuna mmoja tu ambaye aliishi maisha yasiyo na dhambi kwa ajili yako.
There is only one who died upon the cross for you.
Kuna mmoja tu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako.
There is only one who rose from the dead for you.
Kuna mmoja tu ambaye alifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yako.
There is only one who ascended to heaven for you.
Kuna mmoja tu ambaye alipaa kwenda mbinguni kwa ajili yako.
There is only one who is seated at the throne of God, interceding for you tonight.
Kuna mmoja tu ambaye ameketi katika kiti cha enzi akikuombea.
It is the wonderful name.
Ni jina la ajabu, ni jina lenye uweza, ni jina lisiloweza kulinganishwa lolote, ni jina la thamani,
It is the powerful name. It is the matchless name. It is the precious name. It is the name of
ni jina la
Jesus.
Yesu.
Shout it out!
Paza sauti, kwa sauti zaidi, kwa sauti,
Louder! Louder! One more time!
kwa mara nyingine tena.
Wherefore God hath highly exalted him and given him a name above every name, that at the name of Jesus every knee should bow of things in heaven, on earth, and under the earth, and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Na hivyo Mungu akampa jina lipitalo majina yote, akamtukuza, jina ambalo kwa jina hilo kila kitu kilichoko duniani na kilichoko mbinguni na chini ya dunia kitamtukuza kwa utukufu wa Baba Mungu.
This is why the Bible says there is only one name given under heaven whereby men might be saved.
Na hii ndio maana Biblia inasema kuna jina moja tu ambalo limetolewa kwa wanadamu ambalo kwalo wanaweza kuokoka, ni jina la Yesu.
It is the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone who calls upon the name of Jesus.
Kila mmoja aliitiaye jina la Yesu, Yesu ndiyo jina, Yesu ndiyo Mwokozi.
Jesus is the name. Jesus is the Savior. Hallelujah.
Haleluya!
You know, when I came here to Dar es Salaam,
Unajua, nilipokuja hapa Dar es Salaam
I saw people that saw me in the airport.
niliona watu ambao waliniona uwanja wa ndege wakasema Kolenda, Kolenda, Kolenda.
They said, Kolenda, Kolenda, Kolenda. Driving down the road, people point and say, Kolenda, Kolenda, Kolenda.
Nikiwa naendesha barabarani watasema Kolenda, Kolenda, Kolenda.
You see my name is on the posters.
Unaona jina langu liko kwenye mabango, unaona jina langu liko kwenye runinga, unasikia jina langu kwenye redio,
You see my name is on the television. You hear my name upon the radio. But I have something very important to tell you.
lakini ninacho kitu cha muhimu sana cha kukwambia.
The name Kolenda is not important.
Jina Kolenda si la muhimu.
You don't have to remember the name Kolenda.
Hauna sababu ya kukumbuka jina Kolenda.
Kolenda cannot save you.
Kolenda hawezi kukuokoa.
Kolenda cannot heal you.
Kolenda hawezi kukuponya.
Kolenda cannot set you free.
Kolenda hawezi kukuweka huru.
There is only one name that matters.
Kuna jina moja tu ambalo lina maana.
There is only one name that can heal you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kukuokoa.
There is only one name that can save you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kukuokoa.
There is only one name that can bless you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kubariki.
It is the name of...
Ni jina la
Let all of Dar es Salaam hear it.
Acha Dar es Salaam yote isikie.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you understand so far?
Je, unaelewa mpaka hapa?
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mtu aliitiaye jina la Bwana
might be saved.
labda ataokoka.
Is that right?
Hiyo ni sahihi?
No.
Hapana.
Okay, let me try it again.
Labda ngoja nijaribu tena.
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mtu aliitiaye jina la Bwana
has a very good chance of being saved.
ana nafasi, uwezekano mkubwa wa kuokoka.
No, no. Oh, I'm so sorry.
Hapana, hapana.
I'm so sorry. Let me try it again.
Nisamehe, nisamehe. Ngoja nijaribu tena.
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mtu alitiaye jina la Bwana
will almost certainly be saved.
atakaribia hakika kuokoka.
No.
Hapana.
I'm so sorry.
Unisamehe.
You must forgive me. It took me many hours to fly here. I'm very tired.
Mnisamehe, unajua imenichukua masaa mengi sana kusafiri mpaka kufika hapa, kwa hivyo nimechoka.
Maybe you can help me remember tonight.
Labda mnaweza mkanisaidia kukumbuka jioni.
Can you help me?
Mnaweza kunisaidia.
It says, everyone who calls upon the name of the Lord
Inasema kila mtu aliitiaye jina la Bwana hata
shall be saved.
Ataokoka.
Hallelujah!
Haleluya!
Now listen to me tonight.
Sasa nisikilize jioni ya leo.
There are many things I do not know.
Kuna vitu vingi sana ambavyo sijui,
But there is one thing that I know for sure.
lakini kuna kitu kimoja ambacho ninajua kwa hakika,
And this one thing that I know
na kitu hichi kimoja ninachojua
is the reason that I got into an airplane and came all the way to Tanzania.
ndio sababu kwa nini nilipanda ndege nikasafiri kote mpaka kufika.
It's the reason I'm here tonight.
Ndio sababu kwa nini niko mahali hapa jioni.
It's the reason Evangelist Evelina is here tonight.
Ndio sababu kwa nini mwinjilisti Evelina yuko mahali hapa.
It's the reason Evangelist Dennis is here tonight.
Ndio sababu kwa nini mwinjilisti Dennis yuko mahali hapa.
We are sure of one thing,
Tuna uhakika wa kitu kimoja,
that if you will call upon the name of Jesus,
ya kwamba kama utaliitia jina la Yesu utaokoka, utasamehewa, dhambi yako itaoshwa, minyororo yako itavunjika, utafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
you will be saved. You will be forgiven. Your sin will be washed away. Your chains will be broken. You will become a child of God. Hallelujah. And let me tell you why I am so sure of this one thing.
Haleluya! Na ngoja nikwambie kwa nini nina uhakika kabisa wa hichi kitu kimoja.
In fact, I am more sure of this thing than I am sure the sun will rise in the morning.
Na ukweli ni kwamba nina uhakika wa juu ya hichi kitu kimoja kuliko kuwa na uhakika kwamba kama jua litawaka kesho.
Do you know why I'm so sure?
Unajua kwa nini nina uhakika sana?
Because these are not my words.
Kwa sababu haya si maneno yangu.
These are not my interpreter's words.
Haya si maneno ya mtafsiri wangu.
These are not the words of the bishops.
Haya si maneno ya maaskofu.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
God is not a man.
Na Mungu si mwanadamu.
God cannot lie.
Mungu hawezi sema uongo.
And this is what God's word says.
Na hichi ndicho ambacho neno la Mungu, kila mmoja aitiaye jina la Bwana ataokoka.
Everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved. If you believe that tonight, say amen.
Kama unaamini jioni ya leo sema amen.
I'm asking everyone to stand all over this place.
Niombe wote tusimame mahali hapa katika uwanja huu.
Everyone who can stand, please stand now.
Kila awezaye kusimama, naomba tusimame.
The holy moment of this night has come.
Wasaa mtakatifu wa jioni ya leo umewadia.
There are some of you who are drowning in sin.
Kuna wengine wenu mnazama katika dhambi, unazama katika utenga, unazama katika giza.
You're drowning in addictions. You're drowning in darkness. Tonight you're going to call upon the name of Jesus.
Jioni ya leo tena kuliitia jina la Yesu.
I said tonight you're going to call upon the name of Jesus.
Ninasema jioni ya leo tena kuliitia jina la Yesu.
He's going to rescue you.
Ataenda kukuokoa, ataenda kukuinua, ataenda kukuokoa na ataenda kukuweka huru.
He's going to lift you up. He's going to save you. And he's going to set you free. Say amen.
Sema amen.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe Baba, ni Baba yetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe,